Waliokufa kwa kimbunga Madagascar wafikia 38. Trump amwalika rais wa Palestina Marekani. Na Iraq imesema hakuna ishara ya kutumika silaha za sumu Mosul. Kwa habari na ufafanuzi zaidi tujiunge na Dennis Bilal.
Kiasi cha watu 38 wamekufa kufuatia kimbunga Enawo kuipiga nchi ya Madagascar wiki hii. Watu wengine 180 wamejeruhiwa na 53,000 wamekosa makazi wakati kimbunga hicho kilipovuma kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Kimbunga hicho kilichokuwa na nguvu kilisababisha maporomoko na kuharibu eneo kubwa la makazi, huku mawasiliano yakikatika na kuharibu barabara hasa katika wilaya ya Antalaha. Miji mingi ilifurikwa na maji ya mvua na kufuatiwa na mvua iliyonyesha kwa siku nzima. Rais wa Marekani Donald John Trump amempigia simu rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas na kumwalika kuzuru Washington katika siku za hivi karibuni. Msemaji wa Rais Abbas, Nabil Abu Rudeineh, amenukuliwa na shirika la habari la Palestina Wafa akisema Rais Trump ametoa mwaliko rasmi kwa kiongozi huyo wa Palestina, lengo likiwa kujadili namna kuanzisha upya mchakato wa amani. Kwa mujibu wa msemaji huyo, Abbas alimweleza Rais Trump kwamba lengo lake ni kufanya kazi katika kufanikisha taifa la Wapalestina sambamba na la Israeli. Mwezi uliopita Rais Trump alizusha maswali pale alipoibuka na sera ya muda mrefu ya Marekani ya utetezi wa suluhu ya mataifa mawili ya Israeli na Palestina. Mjumbe wa Iraq katika Umoja wa Mataifa Balozi Mohamed Al-Hakim amesema hakuna ushahidi kwamba kundi la dola ya Kiislamu limetumia silaha za kemikali katika mapigano mjini Mosul. Mjumbe huyo amesema amekusanya taarifa kwa ajili ya Umoja wa Mataifa baada ya kuzungumza serikali yake mjini Baghdad hapo jana. Akilitaja jina la kundi hilo kwa jina la Kiarabu Daesh, alisema hakuna ushahidi kama limetumia silaha za sumu. Mapema mwezi huu shirika la Msalaba Mwekundu liliripoti kuwa watu 7, watano miongoni mwao wakiwa ni watoto, walilazwa katika hospitali moja karibu na mji wa Mosul wakiugua kutokana na kile kilichoaminika kama kushambuliwa na silaha za kemikali. Mwisho wa habari za nje.